Lakini vile vile jeshi la polisi mkoa wa Geita tunawashikilia watu sita kwa kosa la kumshambulia mama mmoja aitwaye Sofia Masele mwenye umri wa miaka 58, mkazi wa eneo la Rodete, mtaa wa Ibondo Katoro. Tukio limetokea tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 8 mchana. Chanzo cha tukio hili ni kwamba hawa watu waliomshambulia huyo mama walikuwa kwenye msiba wa baba yao aitwaye Kazyoba Kalabo. Wakati wako kwenye msiba, baada ya mazishi, inasadikiwa kuna binti yake mmoja anaitwa Happiness Kazyoba. Inasadikiwa alipandisha mashetani kwenye msiba, kwamba mashetani wamesema kwamba huyu mama ndiye aliyemuua baba yao. Kwa hiyo hawa wana ndugu, familia hii kwa hasira ikatoka pale na kwenda kumshambulia huyu mama. Huyu mama alipigwa sana, wakabomoa nyumba yake yote, wakamshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake, alikimbiza kituo cha afya Katoro, akalazwa kama siku 3 4. Baada ya kupata nafuu, sasa hivi anaendelea vizuri. Ndio baada ya kufanya tukio hilo wakawa wameshakimbia. Tukashirikiana jeshi la polisi kwanza kufanya msako wa kuwakamata. Hatimaye tumepata hao sita, bado watu wawili. Kwa taratibu za mashtaka zinaendelea, tutawafikisha mahakamani. Wito wangu ni kwamba hizi imani za kishirikina hizi hazina maana yoyote. Mtu amefariki kwa ugonjwa, amefia hospitalini, amezikwa, taratibu amekufa kwa ugonjwa gani inajulikana. Swala mengine mambo ya kijinga ya imani za kishirikina haya, imani potofu hizi hazisaidii katika jamii yetu. Ni dunia ya kisasa, dunia ya kisayansi. Naomba sana wananchi waache kuwa na imani hizi ambazo hazina maana yoyote, ambazo hazina uthibitisho wa kisayansi.